Online TV.
Nimesikia kwamba wale waliosema kwamba watatuzuia hapa hata kwa siku 14, nasikia hata siku moja imewashinda na wameondoka. Sasa kwa sababu walikuwa wametuzuia na lengo letu ilikuwa kwenda kukutana na wanachama wetu Mlandizi, sasa tunaelekea Mlandizi. Lazima tuende Mlandizi, na tumemwambia mheshimiwa mbunge wetu Kinabo awaambie watu wake ambao walikuwa wanatusubiri tangu asubuhi kwamba sasa tunaelekea Mlandizi kukutana na wanachama wetu. Sheria haisemi kwamba, kama ilivyo sheria ya uchaguzi, haisemi mikutano ya wanachama nayo lazima ianze saa 2 mpaka saa 12. Tutafanya usiku na wanachama wetu. Sasa naomba niseme mambo mawili. La kwanza ni kumshukuru sana Baba Askofu Mwamakula kwa kuja kutuunga mkono hapa. Askofu Mwamakula amejidhihirisha katika kipindi hiki kigumu katika historia ya nchi yetu kwamba ni kiongozi wa kiroho kweli kweli, kiongozi ambaye yuko tayari kusimamia ukweli wa imani yake, yuko tayari kusimamia katika haki ya imani yake. Na leo katika wakati tumezuiliwa hapa na watu wenye silaha, watu waliovalia mavazi ya vitisho, Askofu Mwamakula amekuja mrahisi kama mwanakondoo vile, lakini amekuja kushiriki na sisi hapa katika tangu tulipokuwa hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Baba Askofu kwa baraka zako. Wewe nimesema na naomba niweke record. Sasa Askofu Mwamakula ni Desmond Tutu wa kwetu. Hadi viongozi wa kiroho ambao hawana hofu. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tumekaa hapa tangu saa 5 asubuhi. Kuna watu wanafikiria kwamba tumepotezewa muda. Hatujapotezewa muda. Unapopigania haki, unapopigania ukweli, lazima uwe tayari kupigania masuala ya msingi. Kama huruhusiwi kuonana na wanachama wako kwenye kikao cha ndani, unaambiwa uombe ripoti, uombe kibali cha mapolisi. Sasa kama hiyo huwezi ukaisimamia, utasimamia kitu gani? Kama huwezi ukakubali kusimama kwenye principle tu kwamba na haki ya kuzungumza na wanachama wangu, utasimamia kitu gani kingine? Kwa hiyo ilikuwa muhimu sana tusimame hapa muda wote huu, siku nzima ya leo, ili kuthibitisha ukweli wa huo msimamo wetu kwamba tuna haki ya kukutana na wanachama wetu kwenye vikao vya ndani, kwenda sokoni. Nilikuwa nataka kwenda kununua mchele wa Ruvu, nimechoka wa Kyela na wa Usukumani. Sasa kama mapolisi wanataka niombe kibali cha kwenda kununua mchele wa Ruvu, hiyo kitu mimi nimeikataa. Na naombeni sana, naombeni sana wanachama wetu, kwenye masuala ya msingi tusikubali, tusiwe tunakubali kurudi nyuma. Tunaweza tukanegotiate kwenye mambo mengine, lakini kwenye masuala ya principle, kwenye masuala ya msingi tuna haki ya kuzungumza, tuna haki ya kwenda tunakotaka, mradi tuvunji sheria, tusije tukanegotiate kwenye masuala ya principle. Bwana, washukuruni sana. Tunaelekea Mlandizi na nimemwambia Mheshimiwa Kinabo awaandae viongozi wetu, wanachama wetu, tutaenda kuzungumza nao, alafu tuendelee na shughuli zetu za kesho, manake kesho ni siku nyingine na kuna programu ya kesho.
Kwa nawashukuruni sana wote ambao mmekuwa na sisi tangu mchana. Nawashukuruni sana. Mtakaoweza kwenda na sisi Mlandizi, twendeni. Ambao hamwezi, nawatakieni usiku mwema. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Baba Askofu, na neno.
Ningependa tu kuwaambia kwamba kudai haki haijawa dhambi hata siku moja. Kwa hiyo ni vizuri watu waelewe kwamba kudai haki haijawa dhambi, lakini pia vyama vya siasa vimeruhusiwa kisheria katika nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu ni mgombea na chama cha Chadema ni chama ambako kiko kihalali. Kwa ndio maana uwepo wangu mimi kama askofu ni kuwatia moyo kondoo wengine ambao ni sehemu kabisa ni halali. Kwa niende kuwatia moyo kwamba katika haya mambo ya kumtetea, mimi nitamtetea mtu yoyote ambaye naona haki yake inafinywa, na katika hali hii nitamtia moyo mtu yoyote ambaye naona haki yake inafinywa. Wa Afrika Mashariki na wa dunia ambao mtatusikiliza, ni kweli nimefika mahali hapa kumuona Mheshimiwa Lissu baada ya kusikia kwamba amezuiliwa na jeshi la polisi kuendelea katika mikutano yake ya ndani kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini mimi kama askofu ninalo jambo moja ambalo ni msingi ambalo niliseme kwamba haki ni kitu cha msingi sana sana sana, na nimeitafakari jambo hili toka asubuhi. Ningependa niwaambie wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na watu wenye mamlaka ambao wanatuma jeshi la polisi kufanya mambo haya. Kwenye uchaguzi jambo lote linaweza likatokea. Sasa kama Mheshimiwa Lissu ananyanyaswa katika hali kama hii, inaleta hali ngumu baadaye. Sisi viongozi wa kiroho, viongozi wa kanisa na viongozi wa dini tunapenda maridhiano. Sasa kama mambo haya yanakwaza, inakuwa vigumu sana pale baadaye. Hatuwezi kujua nani atakuwa rais wa nchi hii. Kwa sasa hivi yeyote anaweza kawa rais, lakini kama ni hivyo basi tutende haki na jeshi la polisi lifike mahali lisimamie yale yanayopasa kuyafanya. Sheria ya nchi hii, mtu yuko huru kufanya. Yeye kama kiongozi wa chama haitakiwa yuko huru kwenda kufanya mikutano ya ndani. Mimi nimekuja hapa, jambo la kwanza nimeshukuru nimekuta watu ambao wako pamoja na mheshimiwa hapa na wenyeji wamekuja hapa wana utulivu. Nimeshukuru kwa utulivu uliopo. Ninaomba muendelee kuwa na utulivu, na ninaiomba, nafikiri nashauri jeshi la polisi, nashauri wenye mamlaka, haya mambo waachane nayo, waruhusu msafara wa mheshimiwa waendelee. Huyu mtu anaenda kwenye kikao cha ndani, wangemruhusu basi, wangeenda kugundua kama anafanya kampeni, ndipo wangeweza kufanya jambo lolote. Lakini kwa sasa hivi tunahuzunika, lakini kwa sababu niko hapa mimi ni shahidi, kuna utulivu. Wanachama wa Chadema waliokuja hapa wana utulivu na wananchi waliokuwepo wana utulivu. Mheshimiwa Lissu na utulivu. Cha msingi tu ni kwamba haki itendeke, watu wawe wavumilivu, lakini vitisho katika uchaguzi mkuu huu havitasaidia. Silaha na mamlaka zitumike kwa ajili ya jambo lililo jema. Nikuombe mheshimiwa, uwe mvumilivu. Hakuna mapambano ambayo yanakuwa ya lele mama. Ninachotaka kutia moyo na kukuomba ni kwamba your struggle should be a moral struggle. Mapambano yako yaweze kuwa mfano ya mapambano ya kimaadili. Watu kama wamekunyanyasa, basi wewe usilipe manyanyaso. Uwe mfano wa kuonyesha kwamba katika kipindi hiki kama utachaguliwa kuwa rais, basi wale waliokunyanyasa waweze kutiwa moyo, wasiwe na hofu kwamba utarudisha kisasi. Usipopita katika mambo kama haya unaweza usielewe, lakini ukishapita utakuwa mfano wa kuwatia moyo watu, mfano wa kuweka sheria ambazo zinakuwa kwa ajili ya kila mmoja. Kwa hiyo jipe moyo mkuu. Mapambano yeyote yale ambayo ni ya kimaadili yana heshima kubwa sana. Ukajenge heshima katika bara Afrika ya kwamba unaweza kuwa kiongozi wa kisiasa, unaweza ukapigwa risasi, unaweza ukazuiliwa, lakini moyo wako hautamki chuki. Moyo wako utamke matumaini kwa Watanzania wengine. Na hawa polisi tuchukulie, wamepewa wametumwa. Hawa ni watu ambao wametumwa, wako waliopewa mamlaka. Kwa hiyo tusiwachukie hawa polisi, ni wenzetu wametumwa, lakini tunapeleka ujumbe kwa waliowatuma.
Ya kwamba watumie vizuri mamlaka yao, kwa sababu mamlaka ipo siku yatakuja kuondoka, na akija kuondoka sisi maaskofu, mamlaka akija kuondoka sisi maaskofu tutakuja kuwasemea na wao pia. Sasa hivi tunawasemea hawa hawana madaraka, lakini wakija kuwa na madaraka, mamlaka akiondoka kwao, na sisi tutakuja kuwasemea wao. Kwa sababu tuona maaskofu hapa, wasituone kama tumekuja hapa kama Chadema au nini, lakini tuko hapa tunasema kwa ajili ya watu wasio na sauti. Mwisho, kwa maaskofu na mashehe na viongozi wa dini wenzangu, tunapoiona hii hali, hebu tutoe sauti zetu, tutoe sauti. Hawa watu ni waumini wetu, na wao mapolisi na wenye mamlaka ni waumini wetu. Tutoe sauti. Wakisikia sauti za dini za viongozi wa kanisa na viongozi wa misikiti, watu wanapata matumaini. Lakini basi naomba muwe watulivu, msikie maelekezo baadaye, yakifuata ya maelekezo muweze kutawanyika salama. Mimi nitakuwa pamoja na ninyi mpaka nione kitakacho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.